Yes, ilikuwa ni usiku wa moto sana katika mechi ya Barcelona dhidi ya Newcastle baada ya Bams kuwaleta kati Barcelona kuwasababisha Newcastle kuwa na vibe iliyokuwa ya hali ya juu baada ya kuwapa usiku mzito sana Barcelona, kuwapigia mpira mkubwa sana.
Ilikuwa ni usiku wa moto sana kwa Barcelona baada ya kupigiwa mpira mkubwa baada ya Barca kuwaleta kati kwa bao moja na Newcastle kuwa na vibe na kuwa na furaha siku ya jana. Kiukweli walijitahidi sana na game ilikuwa ni ya moto, lakini hali ilikuja ikachange ghafla baada ya Newcastle kusababisha penalty kwa kumkanyaga mchezaji wa Barcelona.
Kwa kweli shughuli ilikuwa ni pevu, lakini hali ilikuwa ikaja ilibadilika baada ya Newcastle kusababisha penalty dakika ya 94.
Kwa kweli Newcastle ilikuwa ni simanzi na mateso na kuona tayari hii game imeshageuka kwa sababu.
Kwa kweli Newcastle waliumia, waliteseka kwa sababu waliona tayari ushindi uko mikononi mwao, ilikuwa imebakia dakika moja tu kwa ajili ya kuimaliza game, lakini ngoma ilikuwa tofauti baada ya Yamal kukabidhiwa mkwaju wa penalty na kukwamisha kwenye nyavu. Ngoma ilikuwa ni nzito sana baada ya kuwa 1-1, dakika 95 Yamal anachomoa goli na kusababisha game kuwa 1-1. Ilikuwa ni shangwe na ilikuwa ni maumivu kwa Newcastle baada ya kuanza kulia na kushika vichwa vyao. Newcastle wanatoka wanapata goli la kwanza mapema, Barcelona wanakuja wanasawazisha kupitia mkwaju wa penalty uliopigwa na Yamal. Yamal kwa salau na kiburi na kuwaonyesha kwamba yeye ni fundi, anawaambia mimi sisikii chochote na ameachia maumivu tu, na ninawakaribisha Nou Camp Catalunya kuonyesha ni game kiasi gani tutawaonyesha siku hiyo. Usisahau kusubscribe.